Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Siku ya leo nitaenda kuonyesha namna ya kupika vitafuno rahisi na kwa haraka. Tutapika hizo ni tambi za kupima pamoja na roast ya viazi. Kama ambavyo vinaonekana hapo, vilikuwa vimeshapikwa tayari. Basi kwa mahitaji, kwa kuanza unahitaji kuwa na viazi kama hapo. Hivyo ni viazi nusu, lakini pia nilitumia nyanya moja, karoti moja na hoho moja. Na hizo tambi hapo nilipima tu kiasi. Hizi ni tambi zile za kupima zinauzwa sokoni. Kama hivyo, mahitaji yetu ni hayo. Unahitaji kuwa na hayo mahitaji ili kuweza kupika hiki kitafuno. Ni rahisi na ni chepesi na ni haraka. Unapumzika kula vitafuno vya kununua, unapika nyumbani tu. Basi kwa kuanza utaweka sufuria jikoni kama hivyo, tutaanza kupika roast ya viazi. Na kule upande wa pili nimeweka maji kwa ajili ya kupika tambi kama hivyo. Basi hapo tutaweka mafuta kidogo kwa ajili ya kuanza kupika hicho kirosti cha viazi. Ni rahisi sana jamani, unaweza ukapika nyumbani asubuhi kwa ajili ya kula na familia, au unaweza ukala usiku, ni wewe tu. Mimi nilipika kwa ajili ya breakfast chai namna hiyo. Naanza na kitunguu kama kawaida, utakipika mpaka pale kitakapolainika vizuri. Utaendelea kuongeza viungo vingine. Wakati huo nakaanga huku maji yangu ya tambi kule yanapata moto. Namna hiyo, mimi huwa napendelea kutanguliza viazi kwanza kidogo. Naweka na chumvi kiasi ili viendelee kuiva pamoja na mafuta na kitunguu. Hii inarahisisha hata roast yako inakuja kuwa nzuri na vinawahi kuiva pia. Kwa hiyo ni trick, unaweza ukaichukua hiyo. Basi utaendelea kukaanga kama hivyo mpaka viazi vyako vianze kuivaiva kiasi kama hivyo. Kitunguu kinaiva pamoja na viazi. Kisha baada ya hapo utaongeza karoti kama hivyo. Hiyo ni karoti moja nimeisaga. Karoti inaleta rangi nzuri sana kwenye rosti. Kwa hiyo unavyoitanguliza pamoja na kitunguu inajipika, inaiva, inatoa rangi nzuri sana kama ambavyo itaonekana hapo. Namna hiyo. Kisha weka karoti yako kama hivyo. Hapo sasa utaikoroga iive. Ikishaiva hii karoti utaona inaleta rangi nzuri sana. Baada ya hapo sasa mimi ndio nitaongeza hizo pilipili mboga pamoja na hiyo nyanya. Nimetumia nyanya moja tu kwa viazi hivyo. Namna hiyo utaendelea kuchanganya, utakoroga na utaiacha nyanya yako iive, ijipike, ilainike, kwa sababu hatujaisaga, tumeikata. Lengo tunataka viazi viive, ndio maana niliikata. Basi nitafunika kama hivyo. Upande wa pili huku kwenye maji yangu yameshapata moto kama hivyo. Hayo ni maji ya tambi. Hizi tambi ni zile za kupima jamani, zinauzwa masokoni kilo moja 2500, inategemea na sehemu uliopo. Mimi nilichukua hizo kiasi kutokana na idadi ya watu nilionao, kwa hizo zilikuwa zinanitosha. Nilitumia kiasi hicho kama hivyo. Maji yakishapata moto vizuri, utaweka chumvi, utaweka na hizo tambi. Wengine huwa wanazivunja, wanavunja kabla ya kuweka, ila mimi wanapendelea kuweka hivyo kwa sababu hizi tambi zina upishi wake tofauti sana na zile zingine za kwenye mapakti. Hizi kwenye maji ya moto zinawahi sana kulainika. Kwa hiyo naona ni bora niweke hivyo ikiwa nzima, ili ikishalainika hata ukikoroga ikivunjika haiwi kama ugali tena, tofauti na ambavyo ukivunja moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuweka ikiwa nzima nzima. Kama hivyo naona imeshajiachia tayari na zimekuwa hivyo. Utaipika kidogo tu, yani kidogo sana. Ni tofauti na zile tambi zingine. Hizi zinawahi sana kulainika kwenye maji ya moto. Kwa hiyo inabidi uwe makini, uwahi kuzitoa ukazichuje. Kama hapo utakuwa unatoa kidogo na unaonja, unaangalia kama zimeiva. Tunaendelea na upande wa pili kule kwenye roast yetu ya viazi, tutaangalia nyanya kama imeiva.
Utaendelea kukoroga kama kawaida. Hivyo utafunika, acha endelee kujipika. Tunaendelea na tambi huku, naona ziko tayari. Hapo utazima jiko lako, utachukua hilo chujio na utachuja maji ya moto yote yatoke. Alafu sasa ukishatoa hayo maji utaweka maji mengine ya baridi, utachuja tena. Lengo ni kuzuia zile tambi zisiendelee kuwa na lile joto ambalo linaendelea kuziivisha hizo tambi. Kwa hiyo utaongeza maji ya baridi kwa ajili ya kuzuia tambi zisiendelee kujipika kwa joto. Basi utaweka mafuta jikoni kama hivyo. Yakishapata moto vizuri, utaweka tambi zako kama hivyo. Yaani hizi tambi watu huwa wanazishindwa kuzipika, ila inabidi uwe mjanja kidogo. Kama hivyo mimi nimeongeza sukari kidogo, mwingine anapendelea na chumvi, unaweza ukaweka na chumvi kidogo, ila mimi sipendelei chumvi. Kwa hiyo hapo nimeweka tu sukari kama hivyo. Nitakoroga, nitachanganya vizuri kwa makini ili zisiendelee kukatika. Si unaona pale mwanzo hatukuzikata, lakini zinaonekana kukatika katika. Kwa hiyo hizi tambi bwana zinataka umakini. Zinataka umakini kwenye kuzipika. Ndo kama hivyo zinaonekana namna hiyo. Sukari ikishachanganyika na mafuta vizuri, yakishaiva, ukishazikaanga tu kiasi, basi hapo zinakuwa zipo tayari kama hivyo. Hizo za kwangu hazijavunjika sana, zinaonekana ni nzuri na ni ndefu kabisa. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukajaribu. Basi kwa wewe unayeendelea kuangalia video hii, na kama umependa hii idea, na kuomba na wewe kajaribu. Endelea pia kulike, kusubscribe na kushare hii video pamoja na wengine. Kama hivyo roast yetu ilionekana namna hiyo, imeshaiva, iko tayari. Ni simple tu, chakula chetu kilikuwa hicho. Na hapo ndo tulimaliza kupika na hivyo ndo kinavyoonekana. Ni kizuri, kinavutia. Tulikunywa na chai, kwa hiyo kama umeipenda unaweza ukajaribu na wewe ukapumzika kula mandazi. Jamani, nawapenda sana. Hiki ndo nilichotaka kuwaletea leo. Kwaherini.